Wafanya biashara wa soko la mboga mboga Mombasa waililia serikali kupitia manispaa ya mjini kutohamisha sokoni hapo mpaka kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakizungumza na MiniTalkTz, wafanya biashara hao wamesema kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna ongezeko kubwa la biashara ikilinganishwa na kipindi chengine, hivyo wametumia wasaa huo kuiomba serikali kutohamisha kwa kipindi hichi mpaka kumalizika kwa mfunguo huo.
Katika soko hili imekuwa ngumu, na hasa pale mkuu wa wilaya alipokuja akatuambia kwamba atatuvunjia Jumatano iliyopita, lakini mpaka sasa hivi hakujavunjwa, kwa maana ya kwamba ni watu hawapo sasa hivi kwa kujua kwamba soko lishavunjwa. Waambia wananchi waje, kwa sababu bado hakujaja tamko rasmi la kuvunja nini, la kuvunja soko. Kwa hiyo mimi nawashauri waendelee kuja mpaka hapo tamko rasmi litakapokuja kwamba watavunja. Wanafanya vizuri kuboresha na kuweka mandhari vizuri, ila mimi nilikuwa naomba pale tunapopelekwa pajulikane, patambulikane na kujengwa kabisa, ili ndo tuende. Kama bado watuambie ili tuendelee kufanya biashara, na hasa nilikuwa naomba tupite mwezi wa Ramadhani huu alafu tuvunjiwe.
Hapa changamoto ya hapa mpaka sasa hivi nasikia vijana wanalalamika kwamba kesho kutwa wanahamishwa. Sasa wanasema wanaomba muda kidogo, waongezwe muda mpaka Ramadhani imalizike. Naona naiambia serikali iwape muda wa vijana na wazee mpaka Ramadhani imalizike.
Hali ya biashara kwa sasa, kwanza vimekuwa bei, vimepanda bei kama bamia, biringani na nyanya chungu au matango yale yamepanda bei. Labda biashara kama ya ndimu sasa hivi kidogo imeshuka bei kutokana na msimu wake, na hivi vyote huwa vinapanda bei kutokana na msimu. Sasa hivi si msimu wa biringani au si msimu wa nyanya chungu, ndio maana vimepanda bei, lakini vinaposhuka bei ujue kwamba huo ni msimu wake, ndio maana vitu vinapatikana vingi kutokana na msimu wake. Kwanza wateja au wanunuzi wajue kwamba sisi soko la Mombasa halina minada. Shanifahamu eh? Halina minada. Sisi vitu vyetu tunavitoa Jumbi ambako kule ndo kwenye minada. Kwerekwe pia kuna minada. Ukienda Kwerekwe kuna ndimu, kuna mabiringani, kuna bamia na nyanya chungu, wakulima wapo. Kwa hiyo tunavitoa kule, tuna hosti usafiri mpaka kufika hapa. Ina maana atakayenunua Jumbi anapanga pale kwa mkulima. Sisi tunatoa kule na gari na tunalipa usafiri wa gari. Sasa hatuwezi kulingana wale na sie kutokana kwa sababu wao wale hatumii cost ya usafiri, sisi tunatumia cost ya usafiri. Hilo naomba watu walijue kwa hilo. Kama pangalikuwa uwezekano wa kuweka minada, basi soko hili pia lingeletwa minada angalau na watu wakapata unafuu. Shanifahamu? Kwa sababu soko linalo minada vitu ndio inaposhuka bei. Pale pana wakulima, biashara zishawashinda, wanazimwaga tu, wanauza bei yoyote. Shanifahamu? Lakini kama hapana minada, hapana vitu kama hivyo, mtu anaweza akaja anataka kitu cha jumla hapa hakipati. Shanifahamu? Kwa sababu hapa hapauzi vitu vya jumla, sisi tunauza vitu vya rejareja. Mbatata hizo hapo zinatoka Kwerekwe, zishatolewa pengine shilingi 10,000 kutoka Kwerekwe. Mtu kule mbatata inauzwa 1300, huku atakuja kuuza 1500 kwa sababu ana cost, anapiga cost ya usafiri wa kule. Hilo naomba watu walijue.